Naam, tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Jugo Media, karibu kwenye kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini, ukiwa nami Dismas Moses nikikuletea kurasa mbalimbali za magazeti ya Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu likizidi kutupa matumaini mapya. Naam, na kabla ya kuanza kurasa hizi za magazeti, basi nikukumbushe mtazamaji kuweza kubonyeza hiyo button nyekundu hapo chini ya skrini yako hapo, hapo chini imeandikwa subscribe. Itakurahisishia kuweza kutufikia kwa urahisi, lakini nasi pia kuweza kuwa nawe kwa urahisi zaidi. Lakini pia nikukumbushe kuweza kuitegemeza Jugo Media kwa kupitia lipa namba 50 54 63 5. Nitarudia 50 54 63 5. Mungu atakubariki na kukuzidishia pale ulipopunguza. Lakini pia nikusihi sana kuendelea kufuatilia Jugo Media, kwa maana tunaendelea bado kupanua wigo na kuelekea maeneo tofauti tofauti, na bado tuko jimbo la Tabora kuliko kongamano la vijana kitaifa. Kwa hiyo uendelee kuwa karibu na channel hii ya Jugo Media ili uweze kupata maadhimisho hayo moja kwa moja ndani ya Jugo Media. Na basi kama ilivyo awali, mezani ninayo magazeti ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu, na nikiongozwa na gazeti pendwa la Kiongozi. Naona habari kubwa kabisa inasema Askofu Mapunda, utoaji mimba ushoga tishio kwa vijana nchini. Anasema ataka vijana kuwa mabalozi wa uhai wa mwanadamu, afungua kongamano la VIWAWA kitaifa 2024 washiriki. Habari inatoka ukurasa wa 4. Vijana wenzetu wako kule jimboni Tabora wanashiriki kongamano kubwa kabisa la kihistoria la vijana wa nchi nzima, Tanzania nzima. Kwa hiyo sijajua bado vijana ambao bado mmebaki maparokiani shida ilikuwa nini, lakini mambo yote yanayojiri katika viwanja hivyo yanapatikana hapa ndani ya Jugo Media. Kwa hiyo ni maamuzi yako na ni wakati wako na wasaa wako kuandaa bando, kwa maana utume bado unaendelea. Ni kusihi kufuatilia maadhimisho ya misa takatifu pamoja na maadhimisho ya kilele cha siku ya vijana kitaifa kule jimboni Tabora. Nikiendelea pia habari kutoka ukurasa wa 4, habari inasema Askofu Nkwande, padri asiyesali anakuwa muovu hatari kwa kanisa. Padri asiyesali. Mimi sijawahi kuona padri asiyesali. Sijajua kama wapo. Na niendelee pia habari kutoka ukurasa wa 5, habari inasema Waafrika wawe wamisionari Afrika. Huku habari kutoka ukurasa wa 2, habari ikisema uchoyo, uchu wa mali vimeongeza umaskini duniani. Nikamilishe na habari picha inaonyesha picha ya askofu wa jimbo Katoliki la Singida Mhasham Edward Mapunda akipokea matoleo kutoka kwa baadhi ya vijana wa Katoliki wafanyakazi VIWAWA katika adhimisho la misa takatifu ya ufunguzi wa kongamano la VIWAWA kitaifa linalofanyika katika jimbo kuu Katoliki la Tabora. Naam, basi habari hii inanikamilishia kurasa za mbele za gazeti langu la Kiongozi, na sasa tufungue kwenye kurasa za ndani nako tujue kuna yapi. Na nikianza na habari kutoka ukurasa wa 3, habari inasema wanyama kutoweka hifadhi ya Ruaha. Imeelezwa kuwa wanyama waliopo katika hifadhi ya taifa ya Ruaha wanaweza kutoweka ikiwa watumiaji wa mto Ruaha mkuu unaotiririsha maji kwenye hifadhi hiyo hawatayatumia kwa utaratibu ulioelekezwa. Hayo yameelezwa na kamishna msaidizi wa uhifadhi wa Ruaha Bwana Gowel Ole Mangataki alipokuwa akizungumza na wanahabari wa mkoa wa Iringa waliofanya utalii katika hifadhi hiyo mwanzoni mwa juma. Bwana Mangataki amesema kuwa hifadhi hiyo inategemea kwa kiasi kikubwa maji ya mto huo katika kipindi hiki unaonekana kukauka mapema. Naam, niendelee pia habari kurasa wa 3, habari inasema TMDA yateketeza bidhaa bandia zenye thamani ya shilingi bilioni 35.53. Nasema mamlaka ya dawa na vifaa tiba TMDA kwa kipindi cha mwaka mmoja imefanikiwa kukamata na kuteketeza bidhaa, dawa na vifaa tiba bandia visivyokidhi ubora na jumla ya tani 35.54 zenye thamani ya shilingi bilioni 35.53 ambazo bila udhibiti zingeingia sokoni na kutumiwa na binadamu. Tuwe makini kwelikweli na baadhi ya bidhaa tunazoendelea kuzitumia. Kiendelea pia habari nasema wanaoadhimisha jubilei wafanye toba ya kweli, Askofu Msimbe asisitiza. Habari kutoka ukurasa wa 3 sema askofu wa jimbo Katoliki la Morogoro Mhashamu Lazarus Msimbe SDS Julai 29 mwaka huu ameongeza Ameongoza kumradhi adhimisho la misa takatifu ya jubilei ya miaka 25 ya upadre wa misionari wanne wa shirika la mwili na damu azizi wa Yesu. Pia ameenda sambamba na kumbukumbu ya miaka 20 tangu kutabarukiwa kwa kanisa la mwili na damu Kola, ambako pia ni kituo cha kufanyia hija mbalimbali wa jubilei hao. Wajubilei hao ni Padri Dennis Masawe CPPS, Padri Chesco Msaga CPPS, Gregory Kiotia CPPS na Bruda Francis Maganga CPPS. Hongera kwao, Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuwajalia afya ya mwili, muendelee kuitekeleza kazi yake. Ikiendelea habari kurasa wa 4, habari inasema WAWATA Jimbo Katoliki la Mbulu la hitimisha jubilei miaka 50. Hongera sana kwao. Lakini pia habari kurasa wa 5 ikisema Waafrika wawe wamisionari Afrika, kanisa kwa asili ya kimisionari, hivyo waamini wake wanapaswa kuwa wamisionari ndani ama mabara yao. Hivyo tunapojadili kueneza habari njema ya Kristo kwa mataifa, wa Afrika wanapaswa kuwa wamisionari katika bara lao la Afrika ili kuweka misingi imara ya kiimani. Sisi wa Afrika, sisi wa Tanzania tunapaswa kuwa wamisionari katika nchi yetu, lakini pia katika bara letu la Afrika pia. Misionari si lazima utoke hapa kwenda nchi mbalimbali huko za kigeni, lakini tunaweza kufanya umisionari hata ndani ya nchi yetu pia. Ni wito kwetu. Ikiendelea makala kutoka ukurasa wa 12, Ukristo unaweka misingi ya maadili bora. Ni kweli kabisa. Lakini pia makala ukurasa wa 13 nasema biashara ya mitandao inavyowatafuna vijana. Nasema ni kilio cha muda mrefu sasa kwamba vijana wengi wakiwemo wanafunzi wameathiriwa na utandawazi, hasa kuingia mitandao hasi na tamaduni za magharibi, jambo ambalo ni kinyume na mila na desturi za Kiafrika. Hata hivyo, lawama hizi haziwaachi pembeni wazazi na walezi ambao wamekuwa wepesi kupokea tamaduni hizi pasipo kuangalia madhara yake ikiwemo kiafya. Anasema matumizi ya dawa za kulevya, ushoga, vidhibiti mimba na utoaji mimba ni miongoni mwa matendo maovu yanayozidi kulitafuna taifa, huku wahusika wakuu wakiwa ni vijana wakiwemo wanafunzi. Ndio maana sisi Jugo Media tukaamua kuitumia mitandao hii ya kijamii kwa ajili ya kukuinjilisha wewe mtazamaji wetu, kuweza kujenga kimwili pamoja na kiroho katika Kristo, lakini katika matendo mema ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni wasaa wako kutumia vizuri mitandao hii ya kijamii kama YouTube, kuendelea kufuatilia Jugo Media pamoja na chaneli mbalimbali za Kikristo Kikatoliki. Na basi habari inanikamilishia kurasa zangu za mbele na za ndani katika gazeti la Kiongozi. Na sasa niliinue gazeti la Tumaini Letu, nako nikianza na habari kubwa kabisa kurasa za nje. Naona habari inayosema mchuano mkali kiparokia, kampeni tegemeza Tumaini Media. Nasema parokia zilivyopambania nafasi 10 za juu, na hapa ziko takwimu za parokia mbalimbali ambazo zimeshika hatamu katika nafasi hizo 10 za juu. Kwa hiyo kuzifahamu parokia hizo, jipatie gazeti lako la Tumaini Letu. Na nikiendelea pia habari nyingine kutoka ukurasa wa pili, Kardinali Pengo awahusia vijana, huku ukurasa wa 3 habari TAKUKURU ya nasa watumishi 17. Na nikamilishe kurasa za mbele na habari picha inaonyesha picha ya askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Hasham Henry Mchamungu akipokea taarifa ya michango dekania Mtakatifu Gaspari kutoka kwa dekano wa dekania hiyo Padre Thomas Mtei wakati wa adhimisho la misa takatifu iliyofanyika katika parokia Mtakatifu Yesu Manzese. Kulia ni askofu mkurugenzi wa Tumaini Media Padre Joseph Masenge. Hii inanikamilishia kurasa za mbele za gazeti la Tumaini Letu, na sasa tufungue kwenye kurasa za ndani, na nikianza na habari kurasa wa pili. Habari inasema mpango wa Mungu kwa wanadamu watajwa. Nasema imeelezwa kuwa Mungu alipomuumba mwanadamu alimuwekea mpango ili afanikiwe katika shughuli zake za kutunza na kuendeleza ulimwengu. Hayo yamesemwa hivi karibuni na askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo wakati akihubiri katika adhimisho la misa takatifu na kutoa sakramenti takatifu ya kipaimara aliyoitoa kwa vijana 226 katika parokia ya Bikira Maria Mlima Karmeli Bunju. Unamwona askofu mstaafu bado anaendelea kupiga kazi, bado anaendelea kupiga mwingi pamoja na umri kuendelea kusogea, lakini bado naona anaendelea kufanya kazi ya Mungu, kutoa kipaimara kwa vijana 226 si kazi ndogo. Kwa hiyo tuendelee kumwombea afya njema na Mungu aendelee kumtia nguvu katika utume wake. Nikiendelea pia habari ukurasa huu wa pili, habari inasema padri awatia moyo waandishi wa vitabu. Anasema paroko parokia Mtakatifu Rita Goba Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Padre Joseph Mashauri amewataka Watanzania na waamini wenye vipaji vya kuandika vitabu kufanya kazi hiyo na kuipa maarifa jamii. Kiendelea habari kurasa wa 3, habari inasema Benki Mkombozi yapata faida shilingi bilioni 3. Wanasema Benki ya Biashara Mkombozi imepata faida ya shilingi bilioni 3.0 katika kipindi kilichoishia Disemba 31 mwaka 2021 baada ya kulipa kodi kutokana na ufanisi wake na utendaji wa biashara na matokeo chanya ya utekelezaji wa mikakati mbalimbali ya maendeleo. Akizungumza wakati wa mkutano mkuu wa 13 ya wanahisa, mwenyekiti mpya wa bodi ya mkurugenzi Gaspar Njuu alisema benki hiyo ilipata matokeo ya kuridhisha katika vigezo muhimu vya mizania ya viwango ya upatikanaji wa faida. Niendelee pia habari nyingine ikisema TAKUKURU ya nasa watumishi 17 wabadhirifu. Nasema taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Tanzania mkoa wa Dodoma imefanikiwa kuwafikisha mahakamani watendaji 17 waliofuja fedha za umma kiasi cha shilingi milioni 179.3. Sema mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma Sostenes Kibwango amesema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari. Alisema kuwa watendaji hao wamechunguzwa na tayari mashauri 15 kuhusiana na ubadhirifu huo yamefikishwa mahakamani. Mwenyezi Mungu basi aendelee, tumuombe Mwenyezi Mungu pia hata wakati wa kuchagua na kuteua wafanyakazi katika baadhi ya taasisi tusiwapate wafanyakazi kama hawa wabadhirifu. Ikiendelea pia habari kurasa wa 4, habari inasema ndoa sio mkataba iheshimiwe. Nasema mwanasheria wa Jimbo Katoliki la Morogoro Padri Method Magari amesema kuwa ndoa sio mkataba, hivyo mume na mke wanapaswa kudumisha upendo na kuendelea kuishi pamoja wakishirikiana na wakitambua kwamba wao ni mwili mmoja katika Kristo. Huku habari nyingine ikisema Cardinal Pengo awahusia vijana. Unasema askofu mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo amewahusia vijana waliopata sakramenti takatifu ya kipaimara kutambua kuwa jukumu walilonalo ni kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu kwa watu masikini. Kardinali Pengo alitoa usia huo katika homilia yake wakati wa adhimisho la misa takatifu ya kutoa sakramenti ya takatifu ya kipaimara iliyofanyika katika parokia ya Padri Florence, parokia ya Damu Takatifu ya Yesu Tegeta, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Kiendelea pia habari kutoka ukurasa wa 4, parokia Kiwalani yatimiza miaka 40. Nasema parokia Mtakatifu Kamili Yombo Kiwalani imeadhimisha sikukuu ya miaka 40 tangu kuanzishwa kwake, huku askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Hashamu Henry Mchamungu akiwataka Wakristo wa parokia hiyo kuendelea kudumisha umoja, kwani roho wao na mmoja wao aliyowezesha na karama mbalimbali. Niendelee habari ukurasa wa 5, habari inasema askofu wataka wastaafu kutambuliwa kazini. Askofu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Morogoro Mhashamu Telesfori Mkude ameitaka jamii kutambua mchango wa wastaafu, kwani bado wana mchango mkubwa kutokana na uzoefu wao wa kazi. Askofu Mkude alisema hayo kwenye adhimisho la misa takatifu ya jubilei ya miaka 50 ya upadri wake iliyoadhimishwa hivi karibuni katika kanisa kuu la Mtakatifu Patrick Morogoro. Habari nyingine ukurasa wa 5, karama za waamini ni utajiri kwa kanisa. Anasema askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Hasham Henry Mchamungu amesema kuwa karama walizopewa waamini kwa Mwenyezi Mungu ni faida na utajiri kwa kanisa. Askofu Mchamungu aliyesema hayo hivi karibuni wakati akitoa homilia yake katika adhimisho la misa takatifu ya sakramenti ya kipaimara iliyotolewa kwa vijana 45 katika parokia ya Watakatifu Mashahidi wa Uganda Magomeni jijini Dar es Salaam. Niendelee basi na habari kutoka ukurasa wa 6. Habari inasema Dr. Ndugulile aiasa jamii kuwalinda watoto. Anasema mbunge wa jimbo la Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile ameitaka jamii kuwalinda watoto kwa mujibu wa sheria ya mtoto na kuthamini jitihada zinazofanywa na makundi ya watu wanaojitolea kuwakusanya watoto na kuwalea. Dr. Ndugulile amesema hayo katika maadhimisho ya miaka miwili ya makao ya watoto Jerusalem Children's Home JCH jijini Dar es Salaam, yakinakishwa na mbio za marathon zenye kauli mbiu kimbia sababu Run for a Cause, zilizoratibiwa na kukusanya fedha kuchangia gharama za elimu na bima ya afya kwa watoto kwenye makao hayo. Habari nyingine, utabiri wa Kristo haukuwa utani. Askofu wanasema waamini wametakiwa kufahamu kwamba Yesu Kristo aliposema kuwa atateswa, atakufa, atazikwa na atafufuka, Hakutania, kwani aliyasema hayo na yalitimia. Askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Hasham Juda Tadeus Ruwaichi amesema hayo wakati akihubiri katika adhimisho la misa takatifu na kutoa sakramenti ya kipaimara aliyoitoa kwa vijana 49 wa parokia Mtakatifu Clara, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tuendelee na habari, na nikiendelea ukurasa wa 8, habari inasema Askofu Tambala akemea ushoga. Anasema rais wa baraza la maaskofu nchini Malawi Episcopal Conference ECM Askofu Mkuu Mhasham George Desmond Tambala amekemea na kupinga ndoa za watu wa jinsia moja. Askofu Tambala aliyasema hayo katika mahubiri yake wakati wa adhimisho la misa takatifu kufunga mwaka wa Mtakatifu Yosefu na mwaka wa familia iliyofanyika katika parokia ya Ludzi wilayani Mchinji, Jimbo Kuu Katoliki la Lilongwe. Naam, na nikamilishe kurasa za ndani na habari inayosema kanisa lishauri serikali kiuchumi. Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Kitui nchini Kenya ameitaka serikali kuweka mazingira ya wezeshi ya kiuchumi yatakayosimamia uhamaji mkubwa wa Wakenya waliofunzwa katika mataifa mengine ili kutafuta maisha bora. Naam, na basi nikamilishe kurasa za ndani na makala hapa kutoka ukurasa wa 19 inayosema Mtakatifu Clara wa Asizi mtawa alikataa kuolewa na tajiri ili kumfuata Yesu. Vijana mapendo sana, tunamuona Mtakatifu Clara Asizi, yeye alikataa kabisa kuolewa na tajiri kwa ajili ya kumfuata Yesu na kaamua kuwa mtawa. Wapo mabinti ambao si tu kwa matajiri lakini hata kwa na bado pia kufunga ndoa hamtaki, mnauishi uchumba sugu. Kwa hiyo tujifunze kutoka kwa Mtakatifu Clara wa Asizi, atusimamie vijana wote kwenda kwenye miito mitakatifu ya utawa, lakini hata pia kuingia katika sakramenti ya ndoa takatifu. Na basi na nikamilishia kurasa za ndani za magazeti ya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu. Na sasa niziinue kurasa za michezo na burudani, nako tujue kuna yapi wanayotujuza. Na nikianza na gazeti la Kiongozi kwenye kurasa za michezo na burudani, naona habari kubwa kabisa inasema Simba Yanga zawekwa kwenye mizani ya usaili. Anasema hakika haraka haraka haina baraka. Hata hivyo, katika soka tathmini ya viwango vya wachezaji wapya haviwezi kufanyika kwa mechi. Anasema mashabiki wa Simba na Yanga wanahitaji subira badala ya kutumia siku maalum za kuwatambulisha wachezaji wao kuhitimisha uwezo wa wachezaji wao. Simba na Yanga tunatarajia kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu kutakuwa na siku ya wananchi, siku ya wananchi. Kwa hiyo nadhani watu wote tutamiminika katika viwanja vya Mkapa pale, burudani tele pamoja na kukishuhudia kikosi kipya kabisa ambacho kitakuwa kikishiriki katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia tarehe 8, siku ya 8/8, siku ya wakulima, tutawashuhudia wekundu wa Msimbazi Simba pia wakiadhimisha siku yao, siku ya Simba Day katika uwanja ule ule wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tusubiri, siku hizi zimepakana kidogo tu, lakini tusubiri tushuhudie matukio yatakayojiri katika siku hizi. Naam, basi habari inanikamilisha kurasa za michezo na burudani katika gazeti la Kiongozi, na sasa niliinue gazeti la Tumaini Letu katika kurasa za michezo na burudani, nalo habari kubwa kabisa inasema James Kotei atisha vigogo ligi kuu. Anasema kiungo wa timu ya soka ya Singida Big Stars James Kotei amesema yupo tayari kuipigania timu yake ili ipate mafanikio makubwa katika msimu mpya wa ligi kuu utakaoanza wiki mbili zijazo. Akizungumza na gazeti la Tumaini Letu katika mahojiano maalum, raia huyo wa Ghana ambaye aliwahi kucheza timu ya Simba kwa mafanikio kabla ya kuondoka mwaka 2019 na kujiunga na timu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, alisema kwamba amefurahi kuona timu hiyo imemrejesha ligi kuu Tanzania Bara baada ya kupanda daraja. Hongera sana kwa Singida Big Stars. Lakini pia tuliona juzi mlikuwa mkizindua wachezaji wenu pamoja na jezi zenu, lakini pia tuliona kwa ushindi mzuri, lakini mlitu surprise pia kwa kuweza kumsajili mchezaji kutoka timu kubwa kabisa kutoka Simba Sports Club Meddie Kagere. Sasa ni mchezaji rasmi wa Singida Big Stars, hongereni sana. Lakini pia hata Dennis Kaseke, lakini tunawapongeza sana, tunasubiri tuone katika michuano ya ligi kuu Tanzania Bara. Geita walisogea sogea, tunatarajia na nyinyi Singida Big Stars tutawaonaona kwenye nafasi pale ya kwanza ya pili. Tunatarajia kombe litaelekea kwenu kwa safari hii. Naam, lakini pia nikamilishe kurasa za michezo na burudani na habari inayosema Mandonga aanza kupata neema. Nasema licha ya kuambulia kichapo katika pambano lake dhidi ya Shaban Kaoneka na kuchekwa na Watanzania wengi, bondia Karim Mandonga Ameanza kusogelewa na kampuni mbalimbali kwa lengo la kutangaza biashara zao. Nasema Julai 30 mwaka huu Mandonga aliambulia kichapo cha technical knockout katika raundi ya 4 tu kati ya 6 kwenye mpambano uliopewa jina la usiku wa visasi huko Songea mkoani Ruvuma. Mandonga ameanza kupata madili sasa baada ya tambo nyingi na kupoteza mchezo wa juzi kati yake na bondia mwenzake Shaban Kaoneka. Kwa hiyo tunaona mambo yameanza kuwa mazuri na watu wengi niliona pia walikuwa wakichangia katika mitandao ya kijamii kwamba amepigwa nini, lakini nadhani imemsaidia pia. Angeshinda ingekuwa tambo zingezidi zaidi, lakini pia amepigwa bado hajakata tamaa. Hongera sana Khalid Mandonga, lakini pia heko sana kwa mshindani mwenzako ama mshindi wako Shaban Kaoneka. Tunawatakia kila laheri. Na basi habari na nikamilishia kurasa zangu za magazeti siku ya leo. Basi nikushukuru sana wewe mtazamaji ambaye ulikuwa nami siku ya leo kuanzia mwanzo hadi kufikia tamati kwa kipindi hiki. Nikushukuru sana wewe ambaye bado hujaiacha Jugo Media na unaendelea kufuatilia kila siku Jugo Media. Bando lako limekuwa likiishia huku huku ndani ya Jugo Media YouTube yetu, lakini pia hatuko YouTube tu, bali unaweza kaingia katika peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na TikTok @JugoMedia na kuweza kupata habari mbalimbali hapa ndani ya Jugo Media. Nikusihi kuendelea kufuatilia maadhimisho ya misa takatifu yanayoendelea katika jimbo Katoliki la Tabora, tukielekea kilele cha siku ya vijana, maadhimisho ya vijana kitaifa kule jimbo kuu Katoliki la Tabora. Lakini pia tutakuwa na misa takatifu ya uaskofu katika jimbo la Kigoma. Kwa hiyo wewe andaa bando, naendelea kuwa karibu na Jugo Media. Adhimisho lote mwanzo mwisho litakuwa hapa ndani ya Jugo Media. Kwa hiyo stay tuned na andaa bando, kwa maana utume unaendelea. Lakini pia nikusihi uendelee kutegemeza Jugo Media kwa kupitia lipa namba 50 54 63 5. Nitarudia 50 54 63 5, na Mungu atakubariki sana na kuzidishia pale popote utakapopunguza. Basi nikushukuru sana kwa kuwa nami. Kwa majina naitwa Dismas Moses na nyuma ya kamera ni Alex Edmundi. Hadi tena wiki ijayo, kwa heri.